Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Nafikiri ndugu mtazamaji unajifunza jinsi madini yanavyotoka vizuri kabisa. Mimi ni moja kati ya fani wako. Sasa ninasikiliza nyimbo zako, ninasikia jinsi unavyoandika. Zile nyimbo unaandika wewe?
Kama ndiyo naandika, ingawa nyingi, yes, ninaandika mimi, sio kwa kutunga, lakini nyingi sana sijazitunga. Sasa sijui ni nyingi au zote, yani sijai kukaa na ile kuanza kupangilia maneno kwamba sasa neno litakalofuata hapa, yep.
Maanake ni kwamba zinakuja automatically, si ndio? Nimeongea hivyo kwa sababu nimewahi kusikia tetesi kwamba watu wanaita ni kuandika kwa sababu ndivyo inavyofahamika. Though sisi hatujui wewe unaandika ukiwa kwenye weupe upi, si ndio? Inasikika kwamba wewe ni mtu hatari sana kwenye kuandaa nyimbo. Nini siri ya uandaji wako wa nyimbo? Kwa sababu watu wanasema ni mtu hatari sana, ana kitu, ana vitu sana. Sasa nini siri ya huu hatari ulionao?
Amna, sio kweli. Sio kweli, ni neema ya Mungu. Nyimbo huwa zinakuja kwenye namna mbalimbali. Kuna nyimbo mimi nimezipata baada ya kuchapwa fimbo shule. Unajua nimetoka kupigwa fimbo, yale maumivu yanakufanya unaandika wimbo, lakini sasa ni ambacho sijawahi kukielewa ni kwamba unakuta huko kwenye moment ya kuumia kweli, lakini wimbo unaokuja hauendani sana na yale mazingira. Kuna nyimbo zingine zinakuja ukiwa umetoka kuomba, kuna nyimbo zingine haziji maneno, inakuja tu melody, unairekodi, maneno yatakuja baadaye. Kuna nyimbo zingine nimeziota. Kwa hiyo nyimbo zinakuja kwa namna mbalimbali kutegemeana na makusudi ya Mungu kwa wakati huo. Yep, kwa hiyo mimi sasa hapo sijaona uhatari wangu uko wapi, kwa sababu tu nahisi ni kusudi la Mungu tu la kuchagua, kwa sababu mtu yoyote angeweza kufanya kama hivi, lakini Mungu tu ameamua kunipa mimi hicho kitu na ninamshukuru, ni neema ya Mungu. Yeah.
Sasa sisi huku duniani na ndugu watazamaji wanakujua ni mtu hatari kwa sababu Yesu aliuliza wanafunzi wake huko duniani wananitaja kama nani, si ndio? Walimtaja wengine, Paulo Petro akasema Masihi, si ndio? Sasa sisi tunakujua kama wewe ni mtu hatari sana, kwa hiyo ndio maana nimetumia hiyo lugha. Sawa. Mimi najua hivyo sasa. Upo hapa sasa, una kipaji chako kinakuwa vipi, na tunajua wewe bado ni kijana mdogo unakuwa vipi, mchango wako kwa ndugu zako, aidha wazazi au walezi wa kipaji chako, sijui ni akina nani?
Mimi kwanza, watu wa kwanza kabisa ni wazazi wangu wa kiroho. Yaani Askofu Daktari Josephat Gwajima pamoja na Mama Grace Gwajima, lakini askofu wangu Askofu Baraka Tege pamoja na Mama Jane Baraka, lakini Askofu Samson wa Mwanza kama nilivyomtaja mwanzo, lakini na wazazi wangu pia wa kimwili, Askofu Eric Shaw pamoja na Pastor Rebecca Shaw. Hao ni watu ambao wana mchango mkubwa kuliko wote kwenye huduma yangu. Unajua sisi vijana unakuwa unaamini kitu ni sawa, ila tu ni kwa sababu hauoni ambapo kitakupeleka. Kwa mimi nimefanya makosa mengi sana. Yaani makosa mengi mbalimbali kwa namna mbalimbali, unajua. Lakini hao wazazi wangu ni watu wa ajabu. Unamfuata kabisa na unajua kabisa yani hapa nimezingua, yani hamna namna huyu mzee atanielewa. Lakini unarudi kwa mzee, anakusamee tu kama hivyo. Anakusamee tu kama hivyo, anakuelekeza namna nzuri ya kufanya. Kwa hao watu wana mchango mkubwa sana kwenye huduma yangu na ndo walezi wangu wakubwa kuliko wote.
Okay, kwa hiyo katika harakati zako za kufanya mziki wa uinjilishaji huu kuna wakati unawekwa chini sasa.
Kabisa. Yani sio kuna wakati, wakati wote mimi hata Mungu aniongeleshe. Unajua? Yani ni lazima ninaenda kwa baba yangu namwambia bana, mimi nimesikia hiki na hiki. Huu ni Mungu kweli? Unajua? Akisema kwea naenda. Lakini kuna wakati ananiambia hii hapana, sifanyi. Hata kama nasikia moto nakaribia, yani moto nakaribia kunichoma, sitafanya.
Aisee, ndugu mtazamaji, kuna kitu kipya hapa tumepata. Kumbe ili swala linahitaji kuwa na watu wa kukuweka chini ili kuwe na discipline. Tunachojifunza sana hapa ni kwamba discipline inahitajika sana na watu watakao kuweka chini na kukuelekeza namna ya kuenenda. Sasa tunashukuru sana kwa hayo mawazo, lakini pia kingine ni kwamba ni nani anaweza kufanya kazi na wewe?
Kwenye mziki
Ya kwenye swala zima la uimbaji, muziki, ni mtu aina gani unaweza ukampokea kama mnaweza mkafanya naye kazi?
mtu yoyote tu. Mimi kwa kweli mtu yoyote tunaweza tukafanya naye kazi as long as nina amani moyoni na ninajua kwamba ni makusudi ya Mungu, I'm okay with it. Kwa sababu mwisho wa siku, labda hilo swali nilijibu hivi, watu wote ni watoto wa Mungu. Wote. Wote ni watoto wa Mungu. Wote. Sisi ni roho, unajua. Sasa hapo sijui nifafanue vipi. Yaani Biblia inasema Mwanzo sura ya 2, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Mtu. Alafu Bwana Mungu akampulizia mtu puani pumzi ya uhai. Tena tunaona mtu akawa nafsi hai. Pale wako wawili. Sawa. Mtu wa kwanza ni mavumbi ya ardhi, mtu wa pili ndo mimi sasa, ambaye niko ndani ya huu mwili. Huu mwili umenibeba mimi. Sawa. Na unaangalia Wakorinto wa kwanza sura ya 15 kuanzia mstari wa 40 kule kushuka chini, unakuja kuona kule kwamba mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, lakini mtu wa pili anatoka mbinguni. Sawa. Baada ya Adamu kukosea, ambacho kiliathirika ni huu udongo. Sawa. Lakini ukweli ni kwamba watu wote wa ndani wanatoka kwa Mungu. Wote. Yaani hakuna mtu duniani ambaye yupo duniani alafu ndani hana asili ya Mungu. Wote. Sawa? Wote. Lakini haya madongo sasa ndo changamoto. Yaani hii mili ndo changamoto. Yep. Lakini mimi naamini kwamba Mungu angependa watoto wake wote duniani watimize kusudi. Wote. Na ndio maana mimi sibagui mtu kwa kweli. Yaani mimi naweza kufanya kazi na mtu yoyote as long as ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu yule ni mtoto wa Mungu yule. Ni mtoto wa Mungu yule. Na
Sasa kwa hiyo mimi tunaweza tukafanya kazi.
tunafanya na unajua haiwezekani sasa kuigusa dunia ovu kwa mikono mitakatifu kama umejifungia kanisani. Si unajua? Kwa sababu watu wa kanisani wameshaokoka tayari. Au mimi ndo nakosea? Yani watu waliopo kanisani wote wananena kwa lugha, wote wameokoka, watu ambao hawajaokoka wako baa. Sasa I'm just trying to imagine I'm the salt of the world. Alafu pia mimi chumvi najiisolate na mboga. Sijui unaona mboga itaathirikaje na uwepo wangu sasa. Sijui unaelewa, yani najaribu kuwaza mimi ni chumvi, alafu najiweka mbali na mboga ili mboga iathirike vipi na uwepo wangu. Mimi ni nuru, alafu najiweka mbali na giza ili giza lipotee kwa namna gani? Sijui unaona. Na ni kitu cha ajabu tu, watu wameokoka, wako wanaomba tu kanisani, wanaomba tu kanisani, lakini kusema ukweli tunahitaji watu kwenye siasa. Mtu ambaye ameokoka akianza kujihusisha na siasa anachanganya, which is very bad. Sasa yani kama sisi ni nuru ya ulimwengu, ni Biblia hiyo hiyo inasema kwamba msiipende dunia. Lile neno dunia kwa Kiingereza limeandikwa do not love the world. Neno world kwa Kiswahili sio dunia. Dunia ni earth. Sawa? God created the heavens and earth. Mungu aliumba mbingu na nchi. Yani neno dunia sio world. Neno world ni ulimwengu. Kwa lile andiko linatakiwa kuwa tofauti ya dunia na ulimwengu ni nini? Dunia ni hivi vitu ambavyo tunaviona: milima, mabonde, madini, mito, bahari, kila kitu tunacho ndo dunia.
Mito.
Lakini ulimwengu ni mifumo ambao sasa inaikamilisha dunia: mfumo wa dini, mfumo wa siasa, mfumo wa elimu, mfumo wa entertainment. Kwa msiupende ulimwengu, do not love the world, wala mambo yaliyomo kwenye ulimwengu. Kwa maana mtu akiupenda ulimwengu, kumpenda Mungu hakumo ndani yake, si ndio? Ni kuupenda ulimwengu. Hatujaambiwa tuondoke kwenye ulimwengu. Ndio maana lote neno la Mungu, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Tunakuja tena tunaitwa sisi ni nuru ya ulimwengu. Kwa ulimwengu ni giza, sijui unaelewa? Lakini kwenye hilo giza sisi tunatakiwa kuwa nuru. Ndio maana Yesu kuna mahala kwenye Biblia akawa anasema kwamba kwa maana mkuu wa ulimwengu huu ambaye ni shetani yu aja, lakini hana kitu kwangu. Sawa? Lakini yani hapo anaongea kwamba hana kitu kwangu, ila hao watajaribiwa. Kwa anamuomba baba yake, mimi sikuombi kwamba uwatoe ulimwenguni, lakini uwalinde na yule muovu. Sijui unaelewa? Kwa nia ya Mungu sio sisi tena tujiisolate na ulimwengu, lakini tu Tunatakiwa Mungu atatulinda na yule muovu, ila hatutakiwi kutoka ulimwenguni. Sasa sisi tunakimbia eti huyo mimi simtaki kwa sababu hajaokoka, kana kwamba ataokoka bila wewe kumwambia. Na ndio maana mimi nafanya kazi na mtu yoyote. Mtu yoyote aje, wewe ni shehe, njoo tutafanya kazi. Mwisho wa siku ninafahamu kwamba that thing that God has given me is going to affect you. Yeah, it must affect.
I say. Ndugu mtazamaji, huyu ni Imani Eric Show. The guy is so much anointed. Anapromosha madini. Yaani tumekuja kwenye interview lakini tunapigwa injili hapa, na imani na wewe utaona unachokitazama hapo utaenjoy sana.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.